Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameziagiza kamati za ulinzi za mikoa na wilaya nchini kushirikiana na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kudhibiti watu wasiokuwa na nia njema wanaohujumu miundombinu ya alama za barabarani wakitajwa kuving'oa na kuuza vyuma chakavu. Mpaka sasa imesalia kuwa hali ya kuogofya kuendelea kushamiri kwa vitendo vya kung'oa alama za barabarani na kuuzwa vyuma chakavu licha ya serikali kutumia gharama kubwa katika nia ya kuhakikisha usalama wa watumia barabara ili kuepusha ajali za barabarani. Katika hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa daraja la Sukuma na barabara ya unganishi wilaya ya Magu mkoani Mwanza iliyofanyika Disemba 12 mwaka huu, Waziri wa Ujenzi Bashungwa ametumia fursa hii kuwaagiza wananchi, wakuu wa mikoa na wilaya kushiriki harakati za kubaini na kudhibiti uhujumu wa miundombinu ya alama za barabarani.
Lakini vile vile niendelee kukemea na kuwaomba viongozi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa na viongozi wote nchi hii yetu ya Tanzania, mikoa yote na wilaya zote, kumekuwepo na uhujumu wa mali za alama za barabarani. Tusiache TANROADS peke yake kana kwamba barabara hizi ni za TANROADS. Barabara hizi ni za Watanzania wote. Tunapoweka alama za barabarani ni kwa ajili ya manufaa sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wananchi muwe sehemu ya ulinzi ya hawa wahalifu wachache ambao wanahujumu alama za barabarani kwa kung'oa na kwenda kuziuza kama chuma chakavu. Niwaombe sana, mtakapokuwa mnaona watu hawa wachache ambao wanahujumu miundombinu ambayo inatugharimu mabilioni ya pesa kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, tutoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi ili watu hawa waweze kuingia kwenye mikono ya sheria na kuchukuliwa hatua. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tushirikiane katika hili pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunatumia gharama kubwa sana kuweka alama hizi za barabarani ili wananchi wetu wawe salama wanapokuwa barabarani kwa kuangalia alama na onyo ambazo zinatolewa. Sasa wezi wanapoiba alama hizi za barabarani, ina maana wanakuwa hatutakii wema sisi Watanzania ambao tunakuwa tuko barabarani tukisafiri kupitia vyombo vya moto. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeona nitumie nafasi hii kuendelea kuomba viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na vyombo vyenu, tushirikiane na TANROADS katika kudhibiti hii hali ya uhujumu wa mali za barabarani ambazo zimewekwa kwa malengo mahususi ya kumsaidia mwendesha chombo cha moto aweze kujua tahadhari ambazo ziko barabarani. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito. Tunaelekea kwenye sikukuu, Watanzania walioko mjini, wengine tunasafiri kwenda vijijini kuwasalimia ndugu zetu. Niendelee kutoa wito kwa waendesha mabasi, malori na vyombo vyote vya moto barabarani, tuendelee kuwa makini ili tuweze kuwa salama tunapokuwa barabarani na tuchukue tahadhari zote. Na kipindi hiki cha mvua, kama mnavyojua, mvua za El Nino zimekuja na changamoto nyingi, lakini serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na sisi tukishirikiana na TAMISEMI kwa maana ya TARURA, tunaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha mawasiliano ya barabara yanakuwepo muda wote kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii nitoe wito kwa Watanzania, tunaposafiri barabarani basi tuchukue tahadhari na tuwe salama. Madereva wachukue tahadhari zaidi wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto ili tuweze kuwafikisha ndugu zetu wanakosafiri.
Habari za wakati huu mtazamaji wa News Update Media. Leo nipo katikati ya jiji la Mwanza na niko hapa kupata maoni ya watumiaji wa vyombo vya moto pamoja na watumiaji wa barabara kuhusiana na alama za barabarani, na pia maoni yao na ushauri juu ya wale wote watakaobainika wanang'oa vibao vya alama za barabarani na kupeleka katika vyuma chakavu. Jina langu ni Mwanaidi Haruna, hii ni News Update Media. Kaa nami mpaka tamati uweze kufahamu ni yapi maoni yao.
Zile alama zinatusaidia labda kama unapokuwa unatembea barabarani au unakuta zingine zipo ambazo zinakuonyesha kwamba hiki kibao kinaonyesha kwamba huu ni mtaa fulani. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni umeingia sehemu, Huna wenyeji, unasoma tu vile vibao, unajua kwamba mtaa fulani takiwa niingilie hapa. Kwa hiyo zile alama huwa zinatusaidia. Kwa hiyo kwangu mimi, kama kuna mtu ambaye anafikia hatua ya kuchukua zile vyuma na anabomoa zile, anang'oa vile vyuma, anaenda kupima vyumachakavu, ni kosa kubwa kwa kweli. Akikamatwa inabidi aajibike, kwa sababu haiwezekani. Zile alama zinatusaidia sisi wa Tanzania. Kama mimi nimetoka hapa, mfano nimeenda Dar au Geita huko, naenda mtaa fulani, nimefika pale Geita, mtaa fulani, huo mtaa siujui, ila nikifika sehemu nikakutana na kile kibao, mtu amenielekeza, ukifika sehemu fulani kuna kibao kimeandika labda mtaa wa Makoroboi. Nikafika pale nikakutana na kile kibao, tayari nitaingia Makoroboi, nitajua tayari nitakuwa nimeshafika. Lakini akishatoa kile kibao, ina maana mimi nikifika pale kama mgeni sitafika. Kwa hiyo vile vibao vinatusaidia sisi ambao ni wageni na vinatusaidia kama unakuta alama za barabarani, kibao kimeandika hapa kuna wanavuka watu wa miguu. Kwa hiyo hata gari ikifika pale najua hapa kuna alama watakuwa wanavuka watu wanaovuka kwa miguu. Kwa hiyo wanajua kuna kibao kimewekwa labda kimechorwa ng'ombe, mtu akifika pale anajua hiki hapa sehemu hii huwa ng'ombe wanavuka. Kwa hiyo ataendesha gari yake kwa kutumia baada ya kuona kile kibali. Kwa hiyo vile vibao vile vinatusaidia sana, yani asilimia kubwa.
Serikali ichukue hatua kwa watakaobainika. Endapo mtu akikutwa achukuliwe, atozwe faini kubwa au afungwe. Huenda hiyo inaweza ikasaidia, kwa sababu watu wanaweza wakaogopa. Mtu anaweza akawa anapita anaona kabisa hichi ni kibao ambacho kinaashiria labda tuta, mtu anapita anang'oa, au dereva anapita anaona hichi ni kibao cha tuta, yeye anaunga moja kwa moja, apunguzi mwendo wala nini, na hiyo ndio inayosababisha ajali nyingi barabarani.
Uwepo wa vibao vya alama za barabarani vinamsaidia dereva, kwa yule dereva, kwa sababu kuna madereva ambao wamesoma na kuna madereva wengine ambao wanajifunzia mtaani, si ndio? Lakini kwa dereva ambaye ametoka chuo lazima anafahamu, anapokiona kile kibao barabarani anatambua hiki kinaashiria nini. Kwa mfano, kuna alama nyingi, kuna zile alama zimegawanyika katika makundi matano, ila nitaeleza tu chache. Kwa mfano, kuna alama za tahadhari ambazo ni alama za onyo, zile zinamuonya dereva kutambua kuwa mbele yake hatua kadhaa kutoka kwenye ile alama ya barabarani kuna ishara ya tendo fulani linafanyika. Kwa mfano, na alama za waenda kwa miguu, kuna alama za unakuta kuna hawa maarubino zimeainishwa sasa hivi zipo, kuna vipofu, kuna wenye mtindio wa ubongo, kuna ishara za mabamsi. Kwa ile inamtahadharisha dereva kutambua kuwa hatua kadhaa kutoka hivi sasa, nadhani huwa sio hatua nyingi sana, huwa ni hatua chache tu, kama hatua kama mita 5 kuna kuwepo na ile alama. Kwa hiyo kwa mbele yake kunakuwa na ile tukio halisia. Kwa hiyo dereva ambaye ametoka chuo anakuwa anatambua kabisa kwamba mbele ya alama hii kunakuwa na tukio fulani. Kwa hiyo inamsaidia dereva kupunguza mwendo na kuwa makini zaidi na kuchukua tahadhari kwa yeye mwenyewe binafsi.
Sawa sawa. Na ugumu gani unaopitia kwenye barabara ambayo haina alama za barabara?
Barabara ambazo hazina alama za barabarani hususan ni barabara ambazo ziko nje kidogo ya barabara kuu. Hizo ndizo naona changamoto kwa hapa Mwanza, hizo zinakuwa hazina alama ya barabarani. Ila kikubwa kwa dereva ambaye yuko makini na kazi yake na anajitambua, huwa anaenda na tahadhari. Kwa hiyo hicho kinasaidia sana, lakini napo pia najaribu labda nitajaribu kuisii serikali ijaribu nayo kutembelea mitaa kama hiyo, kwa mfano kutoka pale kiwandani kuelekea kule machinjioni ukiwa unaelekea Kakebe, kutoka Igoma kwenda Kishiri, hizo barabara hazina alama za barabarani. Kwa hiyo serikali pia inaweza ikafika ikaweka alama za barabarani pasipo hata kuweka lami. Unaona, sababu itakuwa inawasaidia pia madereva, sababu kuna barabara zingine pale Kakebe kwenda machinjioni kuna barabara ina kona kali, ile haina alama na inasababisha ajali na imeshasababisha ajali mara kibao tu maeneo yale, alama ya ile kona ya pale machinjioni.
Ndio maana serikali ikaweka zile alama za barabarani, kwa sababu unakuta mtu kaving'oa, kavitoa, na sisi na maana zinatusaidia kuepukana na ajali. Ajali nyingi zinatoka bila alama za nani zile nini zile alama za barabara zile lazima ziwepo, na maana zikishang'olewa kishaenda kuuzwa, sisi na maana sisi tunaenda tu bila alama ya barabarani.
Tunapata usumbufu mkubwa sana.
Tumetoka kutazama na kusikiliza maoni mbalimbali ya watumiaji wa barabara pamoja na waendeshaji wa vyombo vya moto kutokana na uchukuliwaji wa hatua kali kwa wale wote watakaobainika wanachukua vyuma vyenye alama za barabarani na kupeleka katika maeneo ya vyuma chakavu ili kujipatia kipato. Jina langu ni Mwanaidi Haruna na hii ni News Update Media.